Uhali gani mtazamaji wa Exodus TV? Ni mimi hapa Zebida Chai, lakini kabla hujaendelea kutazama Exodus TV ni kushawishi tu kusubscribe na then kubonyeza kengele kwa ajili ya kupata mambo yanayojiri hapa Exodus TV. Leo mimi Zebida Chai nimeko katika kipindi chako cha Share Your Idea with Bida. Nimekuandalia mambo mengi ambayo nitashare na wewe mtazamaji wangu, lakini vile vile katika kipindi hiki cha Share Your Idea with Bida leo nina mada pendwa, mada ambayo itakushawishi wewe ambaye ni mtu mzima, ambaye ni mtoto, kijana, kwamba elimu na malezi kwa watoto. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tupate kwanza break fupi, alafu tukirudi tutaendelea.
Ishara PC1 namba 2 nyota kung'aa Afrika. Nipo hapa hapa, usahau kusubscribe Ausaduzi, subscribe Ausaduzi TV PC1.
Hebu samahani, umesema nini?
Ausaduzi TV.
Usisahau kufanya nini?
Subscribe, subscribe, subscribe.
Kusa?
Subscribe Ausaduzi TV.
Sana.
Nimerudi tena katika Share Your Idea with Bida ambacho kilichopo Exodus TV, na mimi mtangazaji wako ni Zebida Chai. Kama nilivyokuambia hapo awali, mada ni elimu na malezi kwa watoto. Tunafahamu kwamba elimu ni kitu muhimu ambacho kila mwanadamu ni lazima apate, awe mwanamke awe mwanaume, mkubwa au mtoto. Lakini kwa sasa imekuwa ni kinyume ambacho mtoto ananyanyaswa na kutokupata elimu bora ambayo tangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5 ya Tanzania, aruhusu kwamba elimu ni bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Imekuwa ni kinyume ambacho wazazi walezi hawapeleki watoto wao mashuleni. Pia malezi kwa watoto. Malezi ni kitu ambacho muhimu mzazi au mlezi anatakiwa ampatie mtoto wake kiroho, kimwili na hata kiafya. Basi nisikuchoshe, twende mtaani tukasikilize mawazo mawili matatu ambayo yanamaanisha Share Your Idea with Bida, alafu tukirudi nitakupa mambo muhimu au ushauri ambao unatakiwa kuwalea watoto na kuwapatia elimu bora.
Kutokana na malezi ambayo tulilelewa sisi kama sisi hapo zamani ni tofauti na watoto wa hivi sasa. Mtoto wa zamani ana uwezekano wa kupigwa na mtu yoyote, tofauti na mtoto wa hivi sasa. Ukimpiga basi ujue wewe mzazi ulompiga mtaani tayari una kesi.
Unamkanya tu kama ni mtoto wako, huwezi ukabagua. Mtoto anapokosa, kila mtoto unamkanya.
Kutokana na haya mazingira tulio nayo, watoto wengi kwanza hawakanyiki,
Anatuchukulia vibaya. Si tunaweza tukiwa kubwa tunaweza hata kuwa viongozi wakubwa wakubwa. Wasituchukulie kama hatuwezi kitu.
lakini sisi wenyewe wazazi ndio chanzo, kwa sababu hatutaki tena ushirikiano.
Na kama mtoto anakushinda, unafika naye hadi kituoni, unaongea na mama askari ili wakusaidie nini kumwelekeza yule mtoto.
Mtoto akishakuwa na elimu baadaye anaweza kujicontrol maisha yake. Kwa sababu gani? Anajua hiki kibaya, hiki kizuri.
Na wazazi tunaomba wasiweke mikanda ambayo hawawezi kuwafundisha wanafunzi. Maanake wanafunzi wanatakiwa kupata elimu bora.
Serikali na watu wakubwa na wadogo wachukue jukumu lao kuwaeleza watoto na kuwafafanulia juu ya tabia mbaya na tabia nzuri na kuwafafanulia na kuwapa elimu.
Mtoto kutoka asubuhi mpaka jioni, yaani humjui hata anakula wapi, anakula ni wapi. Ukichukua tu juisi kidogo utasikia na mimi nigongee, yani anagongea nini. Yani tushirikiane kwa kuwaelekeza watoto wasipotee.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi ambayo wameweza kuchangia mada yetu ambayo ilikuwa inasema elimu na malezi kwa watoto. Kipindi hewani ni Share Your Idea with Bida na mimi mtangazaji wako ni Zebida Chai. Tunaendelea, tumeona mawazo ambayo wametoa watu wengi akiwemo mwanafunzi, mzazi na walezi pia, ambao wameona ni mambo ambayo watoto wanaenda kinyume na maadili na ambayo wazazi na wenyewe vile vile wanaenda kinyume na maadili ya kuwalea watoto wao. Hivyo basi nikusii, kabla sijamaliza, nikupe baadhi ya mambo ambayo ni muhimu ambayo ukizingatia kweli wewe mzazi au mlezi utamlea vizuri mtoto wako.
Ya kwanza kabisa ni kujitambua. Ewe mtoto, ni lazima kujitambua ili uweze kumheshimu mzazi anayekulea au mlezi na jamii inayokuzunguka. Cha pili kabisa ni kujidadisi. Ewe mtoto ambaye unalelewa katika jamii yoyote ile na wazazi wako, lazima kabisa ujidadisi kwamba umeshajitambua wewe ni nani. Hivyo basi inakupasa ujijue kabisa ni vitu gani ambavyo unatakiwa nivifanye katika jamii, na mzazi pia lazima ujitambue na ujidadisi kwamba ni mambo gani ambayo unatakiwa nimfanyie mtoto. Cha tatu, lazima uwe jasiri. Ewe mtoto, ni lazima uwe jasiri kwa sababu unaweza ukapewa kitu chochote lakini usikitambue ni kitu gani ambacho hiki nikikifanya naweza nikawa right na hiki ambacho nikikifanya naweza nikawa wrong. Na vile vile mzazi lazima uwe jasiri unapomwambia mtoto kwamba acha hichi kitu, fanya hichi kitu, lazima uwe jasiri na utambue kwamba hiki ninachomruhusu mtoto ni sahihi na hiki ninachomkataza mtoto ni sio sahihi. Jambo lingine ni ushirikiano. Ewe mtoto, nikusihi tu, lazima uwe una ushirikiano baina ya wazazi na jamii inayokuzunguka na marafiki. Chagua marafiki ambao unaona ni sahihi, ambao nikiwaambia kitu fulani watanisikiliza na watanishauri. Na pia mtoto anatakiwa awe na ushirikiano na wazazi wake. Hivyo basi ni mambo ambayo ukiyafuata lazima ewe mzazi utaonekana uko bora na mtoto uko bora. Jambo la mwisho ni mawasiliano baina ya mama mtoto, baina ya wazazi, baina ya walezi, baina ya jamii yote ambayo inamzunguka mtoto na jamii yote kwa ujumla. Hivyo basi ukizingatia hayo mambo matano, na imani yapo mambo mengi, lakini hayo mambo matano ambayo nimekupatia, jaribu ewe mtoto, mzazi, mlezi, jaribu kuyafuatilia hayo mambo, alafu tuone ni kipi ambacho utakipata na mtoto utaona kama ataenda tofauti na unavyomlea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zebida Chai. Kipindi hewani kilikuwa ni Share Your Idea with Bida, ambacho sikuwa peke yangu, nilikuwa na baadhi ya wananchi huko mtaani ambao wametoa madukuduku ambayo mtoto anaenda tofauti na wazazi wanaenda tofauti. Nikusihi tu kusubscribe Exodus TV ili upate habari motomoto zaidi. Kwa heri, tutaonana siku nyingine.